Huduma yako bila maombi ni vurugu. Utumishi wako bila maombi ni bure. Huduma yako bila maombi ni vurugu. Maombi ndiyo silaha ya huduma yenu. Maombi ndiyo silaha ya Ukristo wetu. Tena maombi ndiyo tafanya tushinde vita vya mwovu shetani. Maombi ndiyo silaha ya huduma yenu. Maombi ndiyo silaha ya Ukristo wetu. Tena maombi ndiyo tafanya tushinde vita vya mwovu shetani. Tuombe,
Ikiwa dito linakuwa tayari, tuwape karibu, lakini kama unavalia vibaya ubaki hapo hapo tafadhali. Hasa vijana, kama unavaa debedesha, baki hapo hapo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Aliye na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru sana kwa kusimama mbele yenu ya watakatifu wa Bwana. Leo ni siku nzuri tena maalum ya watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sina mengi sana ya kusema. Nilipopata ujumbe wa mkutano huu wa Pasaka, tulianza kujiandaa na familia kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafikiria kuanza kupeleka hatua za kwanza, tunapeleka kwa maombi. Tukaomba nyumbani, kufika hapa pia kwa mtumishi nilipolala, tukaomba pia. Mungu akatuambia alivyotuambia. Nikamwambia mtumishi asubuhi kwamba Mungu ameniambia kwamba watu wote walialikwa kwa ule mkutano watakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachache tu ndo watakosa, lakini wengi watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na mama mchungaji na mchungaji tulikuwa tukila, nikamwambia vile. Basi nilipokuwa nikijiandaa kuja, mimi kuja kufika kwenye njia, mimi kuelekea kwenye gas station niweke mafuta, na maliza kuweka mafuta nizungushe gari nikamate laini ya kuja, mama mmoja akakuja kunipiga kwenye gari. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Bahati mzuri gari yake ndio iliumia sana, yangu iliumia kama kidogo, lakini ilikuwa gari ya kurent. Mara nyingi nikitembea sitembei na gari yangu na kodi. Amen. Kwa kurahisisha kazi niliyo nayo mzito ya Mungu ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo nilipofanya hiyo hatua nilikuja, nikaona natoka kwenye gari, akaita polisi, polisi ikaja, ikaangalia gari, akasema nao, mimi nikabaki kwenye gari. Polisi kuja, nikasema naye ikamaliza, akakuja kwangu, nikamwambia akamaliza. Basi polisi akampa ule mama tiketi na akanambia hakuna shida yoyote, akasema kamata namba hii uende kwa insurance yako ikatengeneze gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kuharibu mpango wa Mungu, lakini Mungu ni mshindi zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa muda mfupi, mtumishi, naomba unipe dakika moja niimbe hata vesi moja. Hata dakika moja tu. Kwa hiyo sijui kama unaniruhusu. Asante sana. Kwa hiyo wapiga hii waje tuimbe hata vesi moja tu. Kwa 291, mimi mwenye hatia nilikombolewa, ambayo ndiyo huyu alijitoa. Haleluya! Kama hujajua kujitoa kwa Kristo, haujarende gari kwa kwenda kwa mkutano, haujasimama kwa ajili ya Injili, hakuna lolote utafanya. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu na ngoma tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi aliponiona, dhambi zangu na
Mpendwa wa vyombo atutengee vyombo wakati yuko natenga. Ninasoma katika Zaburi ya 50 na vesi yake ya 5. Tafadhali chombo cha sehemu ya kumi kiweke pembeni, weka cha sadaka pamoja na sadaka tu. Asante, kwa sababu unaweza kuviweka vyote vitatu kwa ajili ya sadaka, sio kwa sehemu ya kumi.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kuna baki deni ya dola 9. Kuna mtu mpaka hivi bado hajagomboa karatasi yake. Tulisema sisi watu wa fedha tuchukue makaratasi. Hapana. Kazi yetu kutoa pesa tu za kanisa. Ukitoa karatasi, ukisema kama sisi tu karatasi yako, deni ni yako, nitaitupa hapa hapa. Leo leo sina nafasi. Sababu tufunga deni hapa. Ndio vyote vitatu hivi ni kwa ajili ya sadaka. Tafadhali sana tusiwe na zoezi ya makaratasi. Hapana. Na kama unajua karatasi, gomboa karatasi yako, usiache deni hapo. Na Bwana asifiwe. Amen. Basi huyu mama anagomboa hizi dola 9 ambazo zilikuwa deni, anazigomboa na dola 50. Bwana asifiwe.
Amen. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana.
Hii ndio kazi ya Mungu hii.
Ndiyo.
Kuna wenyewe walichelewa mkutanoni, tukawaza kama kanisa itakosa watu. Mungu asema nyinyi njoo, wengine tazama hata nafasi hakuna. Mkubwa wenyewe kwa harusini huko ikataka kuja mkutanoni, lakini leo ni ajabu. Huyo naye tayari Mungu amegomboa. Amena.
Zaburi ya 50 na vesi ya 5 nasema, nikusanyieni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Amen. Karibu Mama Elisabela. Mama Elisabela. Elisabela ndio tunaita hapa.
Haleluya.
Amen.
Napesi bino mbone mbote nyonso.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Namoni ke mokolo oyo tozosepela mpona na libota ya kombe na biso.
Tunasherekea wala tunafurahia kwa ajili ya kuweza ufufuo na kufa na kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo,
Namoni ke esengeli napesa ye lokumu mpona makambo nyonso asalelaka ngai.
na kuja kuweza kutoa shukrani yangu ya dhati kwa makubwa maajabu amenitendea.
Yango napesi ye lokumu na makambo nyonso asalelaka ngai, na mikakatano nyonso abundelaka ngai, napesi Nzambe merci.
Namshukuru kwa makubwa maajabu miujiza na jinsi kunitendea kila siku. Nasema shukrani ni kwa Mungu wangu.
Me naza na nzembo moko nalingi nayemba parce que nayebi Kiswahili na nayembi kaka na français, mais pasteur il va vous expliquer un peu.
Asante sana. Nina wimbo mfupi nitaimba wa Kifaransa, lakini siongee Kiswahili vizuri, naongea Kinyarwanda, naongea Lingala, lakini mtanisikiliza. Na kwa ajili ya muda naenda kutoa kichwa cha wimbo wake nipatie nafasi tuokoe muda. Bwana asifiwe sana. Anaenda kuimba kuhusu makubwa maajabu wala neema ya Mungu wakati huu wa Pasaka, ile Mungu anatutendea, kwa sababu ni kwa neema yake tunaishi, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Hiyo ndio kichwa cha wimbo wake. Ni mrefu, lakini kwa ajili ya muda wacha nipatie nafasi asonge mbele, na Mungu abariki sana.
Alléluia.
Amen. Wakati anaimba tunaendelea kutoa sadaka.
Tu es ma richesse, la source de mes grâces, mon chant d'allégresse, Jésus, tu es ma tendresse, tu fais des promesses qui se réalisent, tu es ma sagesse, tu es toute mon espérance.
Amen.
Ta cherche pas les humains, n'est pas ailleurs qu'entre tes mains. Héritage qui te lègue c'est l'arbre de vie au milieu du jardin. Le vrai bonheur ne se trouvait que sur ce chemin, pas ailleurs qu'entre chemin, qu'entre mes mains. Man cache et pris au Père. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Par ta lumière, nous voyons la lumière. L'âme qui pleure ne retourne qu'à toi. Quand tu te lèves, les pauvres par la foi. C'est par toi que tout s'accomplit. De ton bonheur, mon cœur est rempli. Témoin fidèle, Jésus-Christ est mon idéal, le vrai soutien sur la terre des humains. Tu es ma richesse, la source de mes grâces, mon chant d'allégresse, Jésus, tu es ma tendresse. Tu fais tes promesses qui se réalisent. Tu es ma sagesse, tu es toute mon espérance.
Amen, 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 amen. Mwimbisaji anaongeza kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina nyimbo tuwanja kala liubi la isatu.
Tusalie wima, salie wima, tumwalike mtumishi Ebulela Sukulu kwa ajili.